Kwa niaba ya Watanzania wote ambao wamekuwa bega kwa bega kuhakikisha ucheshi unakuwa ajira kwa vijana wa Kitanzania. Hiyo ndo sababu kuu ya msingi ambayo inatuleta mbele yenu hapa. Kauli zote alizoziongea kiongozi kutokea Kigoma, kauli zote alizoziongea mimi kwangu zinaweza zikawa sio shida sana. Shida ilikuja pale alisema, yani kila mchekeshaji anataka kuchukua fomu, anataka kwenda bungeni. Kila mwigizaji anataka kwenda bungeni, kila mwanahabari anataka kwenda bungeni, yani kila mchekeshaji anataka kuingia bungeni. Wamelidogosha swala la bunge. Maana yake ni kwamba wachekeshaji, watu wa movie, watu wa habari ni watu wadogo sana kuingia bungeni, na ndio maana mwisho wa ile sentence yake sema wameidogosha, wamefanya swala la bungeni limekuwa jepesi jepesi. Sasa ukirudi kwenye vitu ambavyo takribani wote mnavijua na vimeongelewa mara nyingi sana, vigezo vya Mtanzania kushiriki kwenye swala la uchaguzi, aidha kuchaguliwa au yeye kuchagua, yaani atake kuchaguliwa kuwa kiongozi au yeye kuchagua kiongozi anayemhitaji. Hivi vigezo vyote tukivipitia havitaji sehemu kwamba kama ni mchekeshaji haruhusiwi, havitaji sehemu kwamba kama ni mwanahabari haruhusiwi, havina sehemu vinataja kama ni mwigizaji haruhusiwi. Sasa inakuwaje kiongozi wa chama ambaye katika vigezo vya kuchaguliwa kuwa mgombea unatakiwa uwe kutokea kwenye chama, kiongozi wa chama ambaye technically anaweza na yeye akapata mgombea ambaye ni mchekeshaji, anakimbilia kusema kuchekesha ni ishu mbaya, atakiwi kuingia bungeni. Nilihisi kama kiongozi wa chama ambaye anajua leo kesho anaweza akatokea mchekeshaji mwenye intelijensia kubwa, mwenye uelewa, mwenye akili timamu, ambaye anaweza kutetea wananchi, akapitia chama chake na akaweza kuliwakilisha bungeni, anakimbilia kuataki kitu ambacho hajui kinaweza kikatokea kwenye chama chake. Hii ni hatari.
Sana.
Kiongozi wa chama ambaye tunasema anaenda kuwakilisha wananchi, tulitegemea cha kwanza kabisa aangalie kutoka kwa wananchi ni nini sasa kinakubalika, ni nini sasa kinapendwa, ni nini sasa nikienda nacho nitakuwa na solve matatizo ya wananchi. Ameanza kuwataka hayo matatizo ambayo anatakiwa kusolve, kwa sababu ukiataka uchekeshaji ina maana unaua wale watu ambao wana solve tatizo la ajira. Kwa haya kama kiongozi unapoenda bungeni, technically hakuna unachoenda kutuambia una solve kuhusu ajira, kwa sababu moja kwa moja umetuonesha ajira zenyewe unazibagua. Unahitaji huyu ndo aonekane anaajiriwa vizuri, huyu ndo anahitaji kuwa kwenye ajira, huyu hahitajiki kuwa kwenye ajira. Sasa umeataka habari, umeataka movie, umeataka ucheshi, wewe unaenda kutetea nini kwenye bunge? Yaani unavyoenda kusema bungeni kwamba kijana wa leo asisubirie serikali kumwajiri, ajiajiri. Ajiajiri kwenye nini? Habari sio issue, uigizaji sio issue, uchekeshaji sio issue. Anajiajiri kwenye nini huyu kijana? Mimi nilitegemea kiongozi ataangalia mwenendo wa dunia kwa sasa, our content creators hawa, au watu ambao wanatuletea maudhui ambayo yametengeneza ajira kwao, ina maana technically wametengeneza ajira. Angetafuta namna ya kukaa nao, kuwaomba ushauri, kuwaambia ndugu zangu, mimi ninapoenda kuwawakilisha bungeni nataka nizungumze matatizo mnayoyapitia ili tuweze kutengeneza ajira nyingi iwezekanavyo. Kumjulisha tu kiongozi kwamba hata hapo Kigoma kuna vijana wametoka hapo Kigoma, ni wasomi ambao walishasoma wakamaliza, akiwa yeye ni mbunge wa Kigoma mjini akuweza kuwapambania kupata ajira, ila ucheshi ulikuja ukawapa ajira.
Sahihi kabisa.
Leo anausema ucheshi,
Ndalo huyo.
anausema ucheshi. Vijana hawa hawa ambao wamesoma, wameenda shule, wamemaliza, wana degree na masters, wameingia kwenye ucheshi wakiwa wanaamini kabisa hii ni ajira rasmi ambayo kwenye growth yoyote. Mimi siamini kama huyu kiongozi alizaliwa akawa mbunge, alipitia maisha fulani, kuna kazi alizifanya.
Nitakupa historia yake. Nitakupa historia yake.
Hizo kazi alizozifanya kama zingekuwa termed kama kazi fulani mbovu mbovu ambazo hazistahili kumtoa yeye kwenye hizo kazi kwenda bungeni, mpaka leo asingelisikia bunge. Yuko pale kwa sababu aligrow kutoka kwenye ucheshi tukuwakilisha wananchi, kwa sababu si tunachoangalia ni anayetufaa kutuwakilisha bungeni. Anasema eti machawa kazi yao kuzungumza tu, Kazi yao kupiga piga tu makelele pale bungeni, tunaenda kuongelea kutunga sheria. Sheria ina
Kila mtu ni mwanasheria.
jamani, mbona ni swala la lazima kabisa raia yeyote wa Tanzania kujua sheria na taratibu za nchi.
Kila mtu atakuwa mwanasheria.
Ni swala la Mtanzania yeyote, huo umeenda shule hujaenda shule, ukivunja sheria utawajibika tu. Kwa swala la sheria ni swala la kitaifa, kila mtu anatakiwa kulijua. Na hata unajua viongozi hawa wa hivi, mimi niseme hivi, kwenye engo sisi sasa ya dunia ya sasa, sisi kama Gen Z wasifikiri tuko nyuma. Iko hivi, zamani ndo mlikuwa mnaweza kutuongoza kisirisiri.
Yeah.
Leo tukikaa chini kwa hawa machawa na hawa viongozi ambao walipata nafasi na wakaenda bungeni na ambao tulijua wataleta tija kwenye jamii yetu, tukikaa chini tuangalie statistics za impact walioisababisha sehemu wanazoziwakilisha. Tuachane na habari ya kuingia kwenye mfumo wa kuattack tatizo la nchi ili uonekane ni mbunge bora, lakini unashindwa kuattack matatizo ya jimbo lako ili uonekane ni mbunge bora kutokea kwenye jimbo lako. Sasa hivi tukisema tufanye research, dunia sasa iko wazi sana. Hakuna kitu ambacho mbunge, mwenyekiti wa mtaa, diwani anakifanya kwa siri.
Yeah.
Kama ni maendeleo yataenda wazi. Na hawa wanahabari ambao wanakuwa attacked ndio wa kwanza kudisplay either maendeleo au kama ukufanya maendeleo yataonekana kupitia hivi vyombo vya habari.
Sahihi.
Kwa sisi kama wachekeshaji, kwa heshima tuliopewa na nchi hii, kwa heshima na dhamana tuliopewa na nchi hii, unajua kwa maongezi haya ya viongozi wa hivi, maana yake ni kwamba wanataka tutengeneze vijana ambao wanaenda shule, wanasoma, wanapata vyeti, wanarudi mtaani, wanafungua video vya kulaumu serikali. Wako wengi, wako wengi, na ukiwaongea nao wanaponda habari za sanaa. Ukiongea nao watakwambia, mimi siwezi kuwa mchekeshaji, I have a degree. Mimi siwezi kuwa mchekeshaji, I have masters. Mimi siwezi kuwa mchekeshaji kwa sababu mimi siwezi kimbizana kimbizana na watu, siwezi kusimama kujiaibisha na chekesha. Lakini ukweli ni kwamba kwa dunia ya sasa tunakimbizana spidi sana. Nafasi tunazozipata kidogo tuna utilize ipasavyo, tunatengeneza ajira. Tunapoamua kuzitengenezea ajira, mimi na vijana zaidi ya 500 600 nyuma yangu wanaoamini kwamba wanaweza kutengeneza ajira kupitia sanaa ya ucheshi. Kwa akitokea mtu akaanza kusema sanaa ya ucheshi sio issue, kutokana na kuwa umekuwa kwenye sanaa ya ucheshi hauwezi kufaa kwenda bungeni kutuwakilisha sisi. Ngoja nitoe mfano mdogo sana. Wanamuziki walishapata mwakilishi bungeni.
Yeah. Mwana FA yupo.
Mwana FA yupo bungeni pale, alianza Professor J.
Yes. Sugu.
Sugu amewahi kuwa pale, si ndio? Nadhani kwa sehemu kubwa sana wamezungumzia kwa sehemu kubwa sana mziki wa Tanzania, na wamekuwa wakitoa mifano hai kwa sababu wamekuwa kwenye hiyo industry.
Yeah. Yeah.
Na sisi sasa hivi nadhani ni wakati sahihi sana kuruhusu kijana anayetokea kwenye engo ya ucheshi, kwenye engo ya kitu ambacho kilikuwa kinaonekana cha kipumbavu miaka 5 4 nyuma, afike bungeni ili to way out, tuangalie ana tija ya kuingia bungeni na kutuonyesha anaweza kutuwakilisha.
Yes. Yeah.
Kwa sababu ukisema huyu mtu ni roporopo, anaongea tu, anazungumzia vitu vingine, anaongelea watu wengine, anachekesha tu jukwani. Bunge alihitaji mtu mkimya. Huwezi kuja hapa na vyeti vyako bungeni, sawa, una qualifications zote perfect, ukazima mic, ukaendelea kusinzia, alafu ukarudi tena kutuomba kura kwa kutuambia kwamba bunge ni sehemu inahitaji watu wasomi.
Ukazima mic. Ukazima mic.
Wasomi ambao wanaenda kukaa na kusinzia na kuzima mic. Tunataka wasomi watakaoongea, tunataka ambao sio wasomi lakini wanawakilisha wananchi watakaoongea.